Sababu huwezi kuwa haucheat afu unajiita ni mwanaume. Yaani mimi kwenye mahusiano ni mtu ambaye siwagi sana, natokeaga tu na mahusiano mara moja, mara mbili, lakini siwezi kusema nina mahusiano. Na cheat lakini kidogo kidogo. Sababu ili mwanaume awe na akili sawa lazima cheat bro.
Kweli?
Mwanaume ambaye hacheat hayuko sawa. Kwa nini umenicheat? Hii message ni ya nani? Hiyo huyo ndo mwanaume. Ila tu najua wengi wanajikuta usalama. Ila sijui chochote. Kawaida tu. Yeah. Yaani nimejiandaa tu, yani nimeandika seti, najua kama watashinda kucheka wao ni wao, ila mimi kwangu mimi naona vinachekesha. Ila kwao sijui sasa kama vitawachekesha ama haviwachekeshi.
Okay. Tangu umeingia kwenye tasnia hii ya comedy, first time mimi nisiwe mwongo nilikuona ulivyotikisa kwenye ile jukwaa la 7 Media ile. Ambapo watu wengi Tanzania walikufahamia pale. Wewe ukipanda kwenye stage umekuwa na consistency ya kufanya vizuri sana. Una freestyle fulani hivi, una ladha yako kwenye comedy. Wewe unaandika au waga zinatoka tu pale pale?
Hapana. Mtu ambaye anafanya stand up comedy vizuri na mtu ambaye ana consistency nzuri, jua huyo ni mtu ambaye anaandika na ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana sana. Ndio maana ukiangalia sisi ambao tunataka tuwe na consistency nzuri zaidi, huwa tunaenda mazoezi kila Jumanne. Kila Jumanne lazima uende mazoezini. Kwa nini? Ili usisahau, ili uweze kwa sababu unavyochekesha wale macomedian wakicheka basi najua hii ni kali, au isipokuwa kali lazima waniambie hiki sio kikali, fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo tunaandika sana.
Okay. Huwa unachekesha sana kuhusu wanaume. Yaani wewe huwaga unatuandama kweli kweli. Hivi ni kwa nini unapenda sana kuandama wanaume?
Kwa sababu nahisi wanaume wana vichekesho vingi. Na mimi nawamudu.
Watu wanaposema unapokuwa unachekesha kuhusu wanaume sasa kwa ile mambo ya mahusiano, wanahisi sababu wewe ni mtu ambaye umepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano. Ina ukweli kiasi gani?
Huwezi amini. Mimi kwenye mahusiano ni mtu ambaye siwagi sana, natokeaga tu na mahusiano mara moja, mara mbili, lakini siwezi kusema nina mahusiano. Kwa hiyo sina experience, ila ndio maana nakwambia unasoma na unafanya mazoezi. Kwa muda mwingine ninasoma kupitia mahusiano ya watu wengine wanaoishi, wanavyoteseka, wanaofanya. Kwa hiyo mimi nikija lazima nilivae ili nikuaminishe, kwa sababu stand up comedy ilivyo nikuaminishe wewe useme alafu kweli bwana. Haihitaji uongo. Kwa hiyo lazima niwe na experience kwamba okay, hiki ninachokiongea ni kweli kimemtokea mtu fulani.
Sio kwamba ushawahi kupiga seti wala moja kati ya tukio ambalo ushawahi kutokea kwenye mahusiano ukasema nilichapa kwenye
Hamna, vitu vingi unakuta havijatokea. Vitu vingi tumeviandika, vitu vingi tumevitafuta, tumefanya experience. Unaona? Kwa hiyo mimi nikienda kutafuta naandika ili kisipotee, au kitu kikija kichwani mwangu lazima niandike ili kisipotee.
Hivi Neilla, kwa jinsi ambavyo unachekesha kuhusu wanaume na kwa jinsi unavyosema unawafahamu wanaume, ingetokea wewe ungekuwa mwanaume, ukawa unafikiria wewe mwenyewe, ungekuwa mwanaume wa aina gani?
Mimi ningekuwa lover, ningekuwa na care, ningekuwa nampenda msu wangu, ningekuwa loyal. Yeah, ndo mwanaume anatakiwa. Unajua ile nyimbo if I was a boy. Yeah, mimi sasa huyo.
Sio kuchiti chiti.
Na cheat lakini kidogo kidogo. Sababu ili mwanaume awe na akili sawa lazima cheat bro.
Kweli?
Mwanaume ambaye hacheat hayuko sawa. Amini kwamba yani ndo mwanaume sahihi ni mwanaume anaye cheat.
Na hapo ndo wanaume wanapokupendeaga.
Kwa sababu huwezi kuwa haucheat afu unajiita ni mwanaume. Yaani
Kwa hiyo mtu akucheat kwenye mahusiano sio sababu kubwa ambayo inaweza kufanya nyewe muachane.
mwanaume ugombaniwe, mwanaume ugombaniwe, mwanaume uwe na keshikeshi. Kwa nini umenicheat? Hii message ni ya nani? Hiyo huyo ndo mwanaume. Sasa mwanaume
Neilla bwana, kuna kitu kingine unaoga unasemaga kuhusu swala la pesa kwa wanaume. Umekuja Dodoma hapa, wewe unawafahamu fahamu vipi wanaume wa Dodoma? Wana sifa zipi?
siwajui chochote. Ila tu najua wengi wanajikuta usalama. Ila sijui chochote kuhusu wanaume wa huku. Sijui chochote. Sikuwepo na sijui chochote kuhusu hiyo taarifa ya habari.
Ushawahi kutaka kuingia kwenye mtego labda mwanaume wa Dodoma akajifanya fanya?
Hapana, hapana, hapana.
Wewe ni sifa zipi ambazo unazingatia kwa mwanaume hadi unaingia naye kwenye mahusiano? Maana wewe unawajua sana wanaume.
Kwa sababu mimi nawasema sana wanaume, kwa hiyo mimi ni mgumu sana. Kwa sababu muda mwingi nahisi labda anakuja kunisanifu. Kwa maana hiyo mpaka ananipata ina maana amenitesekea.
Wewe unasumbua sana.
Muda, yani asio nasumbua, naweka msimamo.
Yaani ukiweza kumaintain msimamo wangu mimi, najua kweli uko sawa.
Awe maarufu au asiwe maarufu?
Asiwe maarufu. Mimi na maarufu mpaka maisha yangu ya umaarufu yanaisha, sitawahi kudate mtu maarufu.
Kabisa.
Haitawahi kutokea. Nasema kabisa sitaki wanaume maarufu kwa sababu mimi nikidate mtu maarufu lazima atataka exposure ya kuonekana mitandaoni, of which kuna kesho na kuna kesho na kesho kutwa.
Kwa nini upende wanaume maarufu?
Tukija kuachana tayari watu washatujua sisi ni mahusiano. Nikija na mwingine ikitokea na tayari wameshanihesabia. Mimi kitu ambacho nakilinda bro ni image yangu. Kwa hiyo mimi nikipata mtu ambaye ana followers 10, mtu mwenye akili, wapo huko ambao hawana mambo ya social media, nikidate naye, nikija kuachana wewe haujui. Kwa hiyo wewe utabaki kunijua Neilla kama Neilla, ila hutawahi kujua Neilla alipita na mtu fulani. Hiyo ndo mbaya.
Ila sasampa mwili. Sasampa.
Yani kikubwa awe na hela, awe na akili, awe amesoma. Naelewa? Nataka mwanaume ambaye ana akili, awe amesoma, awe na hela na awe ameajiriwa, na awe mrefu na awe mweusi.
Neilla, niliwahi kusikiaga story yako kidogo. Ni mtu ambaye unaonekana umepambana pambana sana mpaka sasa hivi kuwa huyu Neilla ambaye umefika hapa. Naamini katika hayo uliokuwa ukipitia kuna watu ambao walikuwa wakikuumiza, walikuwa wakikubeza, labda huenda wengine labda ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Baada ya kumuona huyu Neilla sasa hivi, washawahi kukutafuta tu kama
Wananitafuta sana na wengi napiga nao story, na wengi sasa ni kuna wengine hawatuwezi kuwa sawa, au mimi pia nimeamua kuchagua watu wapya kuacha wale wa zamani. Mimi ukinidharau na kuaminisha umenidharau, siwezi kukuonyesha kama hapana hujanidharau. Nataka wewe uamini kweli umenidharau.
Neilla, ili swali la kichonganishi kidogo. Kuna comedian ashawahi kutongoza?
Mimi lakini tunarudi pale pale, mimi na watu maarufu never kwenye maisha. Hata kama wewe ni maarufu, kuachana na comedian, kuna wasanii wa muziki, kuna Bongo Flava, kuna nini movie, si ndio? Wapo, au wote ni wasanii, comedian ni wasanii. Mimi na msanii ni vita, yani ni moto wa kuotea mbali.
Neilla, katika kitu ambacho mimi nakukubali bwana, unajikubaligi sana na mwili wako. Yaani uwaga unajikubali jinsi ulivyo, hujawahi kuaga kusema bwana mimi natamani mambo haya nini na nini saja yani na vitu kama hivyo. Kitu gani kinakufanya ujiamini sana? Wakati kuna wanawake wengine wanakosa confidence kutokana na wao jinsi walivyo.
Mimi na kasoro gani?
Mimi naona uko vizuri.
Sasa kwa nini sijikubali?
Sasa unajua sasa hivi unaona wanawake wanahangaika sana.
Kwa sababu ukishajua kwamba una kasoro fulani, unajiweka ili mtu hata akiona kasoro akutamani kwamba jana. Mimi najua jinsi ya kujiweka. Yaani hata mtu akiniangalia hawezi kusema huyu. Alafu Mungu kanibariki kidogo ninakaa uso uso kazuri kazuri, sijui wananisifia lakini siamini. Ila mimi sijui. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba yeye natamani niwe mtu fulani, wakati hivi nilivyo wenyewe nahangaikiwa bro.
Ukiwaga una shoot ile kata yako ile ya Mama Clara na Baba Clara. Unajua ile bana ipo kwenye real life ile. Ile story, ile idea kwanza mliipata wapi? Na uwaga mnapata wapi idea kama zile? Ex wako kidogo mkikutana mnaenda mnapasha na vitu kama hivyo.
Baba Clara pia yeye pia ni mzazi. Kwa hiyo Clara ni mwanae kabisa kabisa, na mtoto anaitwa Clara.
Ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo ana mtoto anaitwa Clara.
Ila wewe sio mama yake.
Mimi sio mama yake. Kwa hiyo mimi nimevaa character ya mama ya huyo Clara. Basi tukaianda nayo.
Na kuna haya maisha unaamini hivyo vitu vipo kabisa. Ma ex wanapasha.
Vipo, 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 vipo. Yaani hiyo ni real life, vipo.
Changamoto gani ushawahi kukutana nayo kwa una shoot zile content zako zile za mtaani? Kama juzi kati niliona mlishoot sana, mlikuwa magengeni magengeni, sijui ile unatoka huku kununua dagaa na vitu kama hivyo.
Tunakosanaga muda mwingi mbona?
Mnakosana?
Tunazilana.
Wewe yani serious kabisa.
Tunakosana hadi tunapeleka ugomvi kwa Nanga.
Nanga ndo ana
Nanga mdogo wako mimi simuelewi. Nanga ndo anaamua kesi, tunarudi location.
Bwana, neno la mwisho kwa wakazi wa Dodoma na watu wanaopenda comedy yako na wanaomfuatilia Neilla.
Mimi napenda tu niwaambie nashukuru sana na asanteni sana kwa kila kitu. Waendelee kunisupport na waendelee kunipa nafasi, kama sio leo, kesho.
Swali la mwisho bwana. Neilla, sasa hivi tumekuwa tukisikia bwana comedian na wanawake wa mitandaoni wana tofauti tofauti, ile mara ugomvi na vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo vipo kwanza na wewe ushawahi kusikia?
Kwamba
Ugomvi kati ya comedian na sasa wanawake. Kuna makundi makundi.
wapo, upo unafanyika mbona? Wao wenyewe kusikia wa comedian, si juzi wametoka kurogana.
Nani tena?
Sijui mimi mwenyewe nilisikia.
Unasikia eti kuna ugomvi bana, Vidola na Asma waongee.
Uvo, yani nasikia hata mimi naona mtandaoni.
Ila unakutana nao wanaongeaga tu.
Nakutana nao mimi as long as mimi sina shida na mtu, maisha haya yanihusu. Kwa sababu mimi sio kana kama huongei na mtu fulani, huwezi kuniacha mimi nisiongee naye eti kisa wewe uongee naye. Kwa hiyo mimi naongea na yoyote.